Taarifa zinaeleza ya kwamba Simon Happy God Msuva kurejea katika timu ya wananchi. Inaelezwa tayari mwamba amemwaga wino na muda mfupi ujao alikuwa hadharani na mashabiki wa Yanga waweze kumuona mchezaji huyo ambaye aliwahi kutumikia Yanga kwa mafanikio makubwa kweli kweli kabla hajatimka katika timu hiyo ya wananchi. Mwananchi, kurejea kwa Simon Msuva kama ambavyo inaelezwa katika timu yenu, una kipi unakiona katika Yanga hii ambayo ina michuano mingi mikubwa ambayo iko mbele yao?
Jambo la kwanza ni swala kwanza kabisa kurudi kwa Msuva ni taarifa njema kwangu, ni taarifa njema kwa mashabiki na wanachama wote wa Young Africans Sports Club. Hakika Simon Msuva ni mchezaji ambaye anakuja kufiti au kumaliza tatizo la kule mbele, hususan katika safu ya ushambuliaji. Na ukumbuke tangia kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele katika mechi tulizocheza kubwa tatu, ile ya Mwananchi tumecheza na Azam, tukacheza na Simba katika ngao ya jamii. Naona kidogo kule mbele kuna struggle, yani kuna shake shake fulani hivi. Kwa hiyo Simon Msuva kurejea kwake anakuja kumaliza kabisa tatizo ambalo lipo kule mbele, tuseme ni pengo la Fiston Mayele. Naamini yeye kule mbele akicheza kama kiungo au akicheza namba 11 basi anakuja kumaliza kabisa lile tatizo la ushambuliaji kule mbele.
Unadhani kwa nini Yanga Msuva na sio kwenda kuangalia wachezaji wengine? Kwa sababu inaelezwa kwamba kutoa na kurudisha mara yake wapo ambao wanakuambia kwa watani zako kule watu walikiona wamemrudisha Miquissone, sasa hivi wanakuambia Kibonge. Huoni Yanga kwenda kuferi kumrejesha tena mchezaji huyo?
Kwa sisi kwa wanasimba wenzetu kumrejesha Miquissone ni kweli wamefeli moja kwa moja. Lakini sisi wananchi au Yanga kumrudisha kwa Msuva anakuja kukava nafasi au kucheza moja kwa moja na tunakuja kufaulu na sio kufeli. Yaani tunakuja kufaulu kama ni mtihani basi tumefaulu. Na kitu kingine umesema kwa nini tusiangalie wachezaji wengine? Kwa sababu ukiangalia wachezaji wa kimataifa ni washatosha, wameenea kama sheria inaruhusu usajili wa wachezaji 12. Naamini huyu tunamsajili kama mchezaji mzawa, yani mchezaji wa ndani. Kwa hiyo naamini hatuji kuasili katika wale wachezaji ambao tupo nao kimataifa, tukasema bana labda tunapunguza mmoja, mwingine atakuwa chezi. Huyu Msuva ni mchezaji wa ndani na anakuja kabisa moja kwa moja automatically kucheza na mtihani huu. Baada ya kusaini Msuva tunakuja kufaulu. Yeah.
Ameimbwa sana. Watani zako pia walihusishwa kuipata saini ya Msuva. Mpaka sasa hivi inaelezwa kwamba mchezaji huyo kulikuwa kuna mawili, pengine huku pengine huku, lakini leo tunapata taarifa ya kwamba wananchi wamekamilisha. Unadhani kwa nini Yanga na sio watani zako kama ambavyo kwa inaelezwa kwa ukubwa zaidi?
Unajua Simba wana kawaida moja, yani wana kawaida ya kujinusa wenyewe makopani, afu wanajinusa alafu wanajichekelea wenyewe, sio kwamba nawatukana, ila sometimes hawafikirii na hawaone mbali. Ikumbukwe unajua kuna wachezaji kwa mfano kama alivyokaondoka Chama leo Msuva kurejea Tanzania alafu akaja timu nyinginewe aje Yanga, ni vigumu sana, lazima atarudi kule kule alipotoka. Ndio sawa sawa na sisi Msuva. Kwa nini anarudi Yanga? Kwa sababu katika wachezaji ambao wameondoka vizuri basi Msuva ni namba moja. Ameondoka vizuri, tukamwaga vizuri na kurudi kwake tunampokea kama alivyokaondoka Heritier Makambo alivyoondoka na tukampokea tena vizuri, na jinsi ndio tutavyompokea Simon Msuva. Hawezi akaenda ukoloni. Na kitu kingine nawakumbusha wana Simba, Simon Msuva hata kwa dawa hawezi akaenda Simba. Kwanza ukiangalia kule kocha, unajua Msuva ni mtu ambaye mchezaji quality player amekamilika, mchezaji wa kimataifa, mchezaji wa kutegemewa. Leo hii aende Simba kuna kocha mbovu, kocha mwenye hajitambui.
Robertinho mbovu. Robertinho ambao amekutana na Yanga mara zote mara zote kaifunga Yanga.
Nisikilize, amebahatika kutoa sare, kufunga akafunga mara moja. Hii ya penalti ya juzi
Robertinho kakufunga mara mbili kipindi yuko na Villa ya Uganda alikutandika.
nisikilize, kipindi kile
Lakini kakupiga mara mbili mara moja. Kwenye umesahau kwa Mkapa alikutandika kipindi akuja na klabu ile ya Uganda Vipers.
na mimi tunaongelea tunamaanisha baada ya kuja katika ligi ya Bongo Dar es Salaam, Bongoland. Umeelewa? Nakumbuka sawa alitufunga akati yupo lakini Vipers, lakini tangia amekuja kuifundisha ligi ya Dar es Salaam, ligi husika, ligi ya Bongo. Maana hapa Bongo ni ligi ngumu sana. Hapa kuna mpira na kabumbu. Kwa hiyo Robertinho hawezi akamfundisha Msuva hata siku moja. Zidi zidi anaenda kuua kipaji chake, anaweza kumshusha kiwango chake. Ila ingekuwa kuna kocha mwinginewe sawa, labda angefikiria mara mbili tatu, lakini Msuva mwenyewe yaani kwanza hawezi. Naamini na najua kabisa kwamba safari hii kimataifa hawatoboi. Kwa kocha yule Robertinho kimataifa hawatoboi. Kwa hiyo lazima Msuva anahitaji mafanikio, lazima aje Yanga, hawezi akaenda kule upande wa pili. Kocha mwenyewe anasuasua, timu mbovu, matokeo wanayopata kubahatisha. Wenyewe wanasema kabisa ile kutufunga sisi kama kunguru kumja binadamu, sio kwamba ana shabaha kambahatisha. Leo jana tena wamecheza kule, umeona mpira wao kule. Ni matokeo ambayo yani hata wenyewe wana Simba hawana furaha nayo. Yani wanashinda lakini hawafurahi. Umeona mbungi iliyochezwa kule. Watu wamehenyesha kweli. Goli moja offside, goli jingine hivyo tu. Wacheza foul funika twende, mara wamepata goli la pili. Hivyo. Yeah. Kwa hiyo matokeo ya mabwana ya kusuasua. Kwa hiyo Msuva yeye akaenda kulazima aje Yanga. Msuva anahitaji mafanikio, anahitaji makombe.
Kwa hiyo wataka useme Simba mbovu, pamoja ya kwamba waliowafunga kwenye ngao ya hisani, wataka useme Simba ni mbovu.
Penati haina mwenyewe na wamekuja na nguvu ya soda. Unajua soda unapoifungua kama umetingisha tingisha, unapoifungua pop, umeelewa? Inafoka ndo sasa na nguvu walikuja nayo Simba. Wameenda pre-season Uturuki, na sisi tumetulia hapa hapa Tanzania. Walikuwa kule Aviki wachezaji, umeelewa, timu ilikuwa Avic Town. Umeona kabisa alienda Uturuki na aliyobaki hapa hapa Tanzania nani mkali? Sisi cha ajabu kingine, ligi naanza tulikuwa nafasi ya chini. Hapa napoongea tupo nafasi ya 10, hatujacheza hata mechi moja. Je, tukicheza tutakuwa nafasi ya ngapi? Wao waliocheza wao wanasuasua. Hatujacheza tupo nafasi ya, tulianza nafasi ya chini kutokana na health yetu why? Lakini mpaka sasa hivi hatujacheza mechi hata moja, tupo nafasi ya 10. Je, tukicheza tutakuwa nafasi ya ngapi? Kwa hiyo wale walioanza na nguvu ya soda nafasi yao inawasubiri, watabaki pale pale, na sisi mabingwa nafasi yetu inatusubiri. Msuva aende kwenda sehemu ambayo wanaanza nguvu ya soda, wataisha katikati, sisi tukiwasha moto tumeuwasha.
Kwa hiyo unaamini Msuva atakuja kuongeza kitu na kuifanya Yanga mwaka huu irejeshe tena ubingwa wake, ichukue mara tatu mfululizo taji la NBC, mara tatu mfululizo taji la Azam Sports Federation, lakini pia kufika mbali zaidi aidha fainali katika michuano ya kimataifa.
Ya, na tuseme Msuva kurejea kwake Yanga moja kwa moja ametazama kwamba hasa hasa kilichomleta ni sio kwamba michuano ya ndani, sana sana ni kimataifa, kwa sababu ameona moto tuliowasha mwaka jana, tumefika mpaka fainali shirikisho, mwaka huu klabu bingwa mpaka fainali. Kuona yeye akiwa yupo ndani, basi jambo la heri sana. Naamini yeye kuja kwake tunaweza tukabeba mpaka kombe lenyewe. Yeah.
Neno moja la mwisho ni lipi Kibeshe?
Eneo moja la mwisho, wananchi, kesho kutwa Jumapili mechi yetu ya kwanza kimataifa klabu bingwa. Tukate tiketi kwa wingi, mimi tayari nishakata nayo hapa. Kwa hiyo na wasa wananchi wenzangu wanaonitazama popote duniani, wakati tiketi tukasupport timu yetu na tuweze kupata matokeo.
Bwana, maneno ya mwananchi huyo Mudi Kibeshe. Unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi, lakini kubwa zaidi kama ambavyo inaelezwa ni Simon Happy God Msuva kurejea tena katika timu ya wananchi. Kwa zote tulizozungumza, usisite kuacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.